Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona watu bado wanazidi kumwandama bwana Rayvanny.
Rayvanny Vanny Boy, mnyama mtu mbaya kutoka Mbeya City. Wanaita the Green City. Unajua kule Mbeya bana ni baridi kama Iringa. Kwa hiyo bana kijana wetu huyu bana watu wanamwandama.
Watu wanamwandama bwana, na kumwandama kwao ni kutokana na muonekano wake wa kichwa.
Muonekano.
Nywele zile bwana anavyoonekana design, kama wengine wanasema mara kichaa, wengine wanasema kweli huyu ni chui.
Mwingine kapendeza.
Kuna wengine akapendeza, kuna wengine akisema
Mwingine mbona sasa yani style ya kike.
anaanza kupambanishwa mpaka na mke wake uzuri.
Na mke wake uzuri.
Unajua yani watu wanaongea bwana vitu vingi, kila mmoja anakuja na lake.
Sasa kila mtu anakuja na lake.
So tumetoka kukuletea kitu ambacho amekizungumza Juma Lokole kwamba kutokana na huu muonekano wa Rayvanny Vanny Boy ni kwamba ameonekana yeye ni mzuri kuliko hata mkewe ambaye ni Fahyvanny.
Mke wake. Okay.
Huyu alikuwa ni Juma Lokole, lakini kwa sasa hivi bwana tuko na Carrymastory. Kama tunavyojuaga kwamba yeye bwana hakunaga mtu wa WCB ambaye anamkubali, yaani wote sema yai moja likioza
Anamuelewa hata mmoja. Atatoa huyu ngoma wote yote samaki moja kioza ni wote tenga lienda kumwagwa. Kwa hiyo yeye sio Mbosso, sio Zuchu, sio Lavalava, sio nani. Japokuwa kuna kipindi fulani mtu anaweza akatoa ngoma kali akasema jamani bana WCB, WCBU hata kama tunawaponda lakini ngoma mmeua.
WCBU.
Hii ngoma ni kali. Kuna point aga na unajua huwa anashabikia japokuwa ni shabiki wa Harmonize anaonekana na sometimes kidogo wakina Alikiba. Lakini kwa upande huu, upande wa pili, nahisi toka tu Zari aanze kumtaja, alipomtaja Kalima Story. Kawa ni bifu na Zari, yani ni Zari na vijana wa WCB.
So ameweza kumposti Rayvanny Vanny Boy na kusema kwamba makubwa haya, akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema kwamba huu ndo mtindo gani sasa WCBU. Anasema kazi wanayo aisee, anemshauri huyu ni nani? Unajua watu hadi wanaulizana kwamba hivi anayemvalisha Rayvanny ni nani?
Rayvanny ni nani? Anayemwambia Rayvanny ukivaa hivyo unapendeza, au ni yeye mwenyewe anaamua kwamba nataka kichwani nitengeneze kitu fulani hivi, nataka kichwani iwe hivi, nataka kichwani iwe hivi. Unajua yeye mwenyewe unakuta anapenda, kwa sababu hii style kama vile hii ya nywele nyingi kichwa, kuweka ma weaving kichwani, kama vile si ni weaving hiyo, si ni nini, hatujui sisi mambo ya manywele nywele kichwani. Anaipenda sana Rayvanny, anaonekana ni manywele nywele anapenda sana kichwani kidogo, akiwa anatikisa hivi anaonekana manywele mengi.
Yachangamke.
So unajua uzungu zungu nini.
Kuna mmoja kwamba hawa ni wanawake wengine wanapaka na piko eti wanajifanya ni ati, sijui kwa Allah tutamwambia nini aisee.
Okay.
Aliyepaka piko Mbosso Khan.
Alikuwa ni Mbosso Khan. Ile siku ya ilikuwa ni event gani hiyo?
Wanasema ilikuwa ni pale ambapo alikuwa anapiga piga zile ngoma, anatengeneza ngoma ya nanili, ngoma ya Simba.
Sio DJ ile siku ananili aliingia hivyo ndo akaanza kuhojiwa. Alikuwa ile siku ya RJ the DJ aliingia hivyo sababu kwamba mbona piko tena ndugu yangu?
Okay. Charges pale.
Akasema kawaida sisi tunajua sunna.
Kwa hata wanaume pia kupata hiyo ni sino.
Anakuambia ni sunna hii, sisi tunajua dini inaruhusu, ni sunna. Sio muhimu sana. Unajua bana, lakini yenyewe yeye anakuambia, wengine wanasema kwamba anapaka piko si nini, lakini anasema kwamba kawaida sana hivi vitu hivi. Mbona Waarabuni kawaida sana. Sasa nashindwa kuelewa sasa ni kwa nini.
Kuna sasa kwamba kabeba za Zuchu huyu Rayvanny, sasa sijui kabaki na nini yule mdada.
Nini sasa nywele au?
Nywele.
Okay. Kwamba Zuchu naye atakuwa na hatujaona muonekano wake wa kishukutwa kwenye show yake akama. Yes, atakuwaje? Au ndio hivyo kashanyang'anywa mawigi.
Mwingine anasema kwamba anakoelekea sasa huyu Rayvanny anaenda kuwa kichaa. Anasema sio kwa mwigi huo. Na wewe Carrymastory, WCBU ndo manake nini vile?
WCU.
W.
WCU. Okay.
Kwamba huyo mwingine anasema kwamba tatizo sio yeye, ameona kashapotea, anatafuta attention ya watu.
Kwamba nani Rayvanny? Mwana bado sana. Mwana bado kwenye game, magoma yake anafanya fresh ya maboko bado ndo ina hiti, kuna ngongingo iko trending pale, kuna nini? Mbona Rayvanny bado hajapoa kabisa.
Kuna mwingine anasema kwamba unajua huyu anapoelekea ni kuwa Akasema maana simuelewi kabisa. Kuna sasa kwamba ni mwendo wa mapiko na manywele ya kike kichwani. Chezea hela wewe, itafikisha watu mbali se.
Kidogo tu unajua ukiwa star, ukiwa star nitakuwa kidogo wewe unaongelewa.
Mapiko, manywele ya kike.
Kwa mfano kama sasa hivi hapa Rayvanny ameongelewa kwa sababu ya muonekano wake, Mbosso alionekana kwa sababu ya kapaka piko nini, maisha kama yani fresh tu burudani.
Kweli. Kuna sasa kwamba Rayvanny Vanny Boy ni kidume ya Mbeya, na huo ndo usanii, anakuja na staili ambayo watu wanashangaa.
Sure. Hiyo ni point kabisa kwamba msanii kidogo atakuwa uonekane tofauti na watu wengine. Kwa yeye na yeye kaona kwamba hapa style ndio yeye nitakayoingia nayo nitakuwa peke yangu afu watu watanishangaa. Ndio maana umemwona Rayvanny hata kama hajatoa ngoma, umemwona Rayvanny bana kaposti picha si yani kaweka si nini kichwani. Mtu akuja na muangalia, Rayvanny wewe, mbona unafika huko kote huko? Lakini ndio usanii anaonekana tofauti na watu wengine. Okay.
Kuna sasa kwamba anatafuta kiki kashasaulika huyo. Kuna sasa kwamba kazingua sana da. Kuna sasa kwamba kwa kweli hapana, wanakuelekea hawa WCB siko kabisa. Tusicheke jamani.
Okay. Kwamba wanakoenda tuwaombee.
Kwamba tulie.
Okay.
Kunaweza kwamba akapima akili huyu kabla hajawa chizi kabisa, sio bure.
Lakini mbona kawaida sana, unajua mtu anashtuka nini eh?
Kuna sasa wanasema tatizo ni hiyo style ya nywele.
Wakina style ya nywele, wakina Michael Jackson walikuwa wanaweka manywele nini kichwani, wanabadilisha, wanafanyeje, yani style tofauti tofauti, mtu unakuta kaweka manywele mengi, si ni mawigi, mara kafanyeje. Lakini mbona si inaisha, kwa sababu sio kwamba ni ya kudumu. Anaweza kumbe labda ni kwa ajili ya show ya kesho ambayo atapiga kesho kutwa, ambayo atapiga kama na nyingine atakuwa wapi, si Bukoba, baadaye anakuja anafumua, ananyoa hata kipara. Fresh yani, kuta mtu kanyoa kipara kama
Kwamba mtu alikuwa jana na nywele leo amenyoa kipara.
leo amenyoa kipara kawaida kabisa, ni ndo wasanii hivyo yani.
Kuna sasa kwamba kwani unaona wivu lazima awape mapya tena mazuri, sio ya akina Ebitoke, maana yao yanauzi.
Okay.
Kwamba lazima azidi kutoa mapya.
Kila siku aje na kitu.
Anasema kwamba mimi ndio ninayemshauri Rayvanny Vanny Boy aweze kufanya hivi. Huyu anaitwa Dia 1283.
Dia kama ndio anamshauri afanye hivi.
Anasema Dia yeye ndo anayemshauri Rayvanny. Kuna masaa kwamba kachambuka da dunia hii hapana isee. Sasa kwamba itakuwa wewe huyo. Kuna saa kwamba aje ajibak eh? Kuna saa kwamba kama dem vile lakini nauzi kishenzi yani. Kuna saa kwamba huyu ni Mnyakyusa wa wapi jamani? Mbona Wanyakyusa tuko hivi? Kuna saa kwamba huu unaitwa pambana na kombe. Kwamba huu unaitwa pambana na kombe. Kuna mwingine anasema kwamba kashaanza kuchanganyikiwa huyo. Huyu mwingine anasema kwamba anatafuta pa kupenyea. Ameshindikana, kwamba ameshindikana bongo, hatusapoti ujinga, tushamsahau huyo tayari. Anatafuta pa kupenyea.
Kwamba
Ameshindikana bongo, hatusapoti ujinga, tushamsahau. Na maana gani?
kwa maana yake kwamba yani yeye kibongobongo ameshapotea, maana yake anatafuta pa kutokea kwa sababu wabongo ameshamsahau.
Okay.
Mbona bado anafanya, watu wamemsahau kiaje yani?
Okay.
Kwa sababu mimi nashangaa ngoma yake Maboko bado anafanya vizuri, unajua.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hii safari hii watavaa manyonyo.
Da.
Kwamba eti wameanza na mawigi, mwisho wa siku wanaanza kuvaa manyonyo.
Mbona hatari sana. Kwa lakini ni style fine tu ni style tu ambayo ameamua kutoka kinyamwezi zaidi.
Kweli.
Kwa ajili ya kuwapa burudani watu wa Kahama.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.